Sasa tukianza na hapa, hawa wanasema hawajapewa hati, sio?
Muktasari ule kuthibitisha, tumeshagongewa mihuri.
Pale amkusema muhtasari. Mimi kama kuna kitu Mungu amenijalia ni kumbukumbu.
Huyu si hawezi kujieleza na
Pale alisema hujapewa hati. Ungesema muhtasari nisingekuleta hapa.
ni muktasari.
Jamani, si tulikuwepo pale? Alisema
Alipanua sana, kwa hiyo yeye ndiye ameenda mbali, amezunguka sana.
kwa tatizo lenu sio la hapa sasa. Watu wa TAMISEMI wapo? Halmashauri? Eh? Wako wapi? Hebu tuitieni watu wa TAMISEMI. Tuitieni watu wa TAMISEMI. Haya, wakati watu wa TAMISEMI wanakuja, tuanze na yule dada pale, afu tutakuja hapa. Mzee, tutawasikiliza. Tumekuja banda la tatizo lako ni la ardhi.
Eh?
Ni ardhi.
Eh.
Tatizo ni ardhi.
Kanisa letu pamoja na ardhi.
Haya mzee, kaa kwenye kiti pale.
Eh?
Kaa kwenye kiti. Haturuhusu mzee kama wewe usimame.
Asante.
Kaka, tutakuja. Si tunaanza tunafuata foleni. Eh? Haya dada hapa.
Mheshimiwa,
Huyu dada kasi yake nimeisikiliza. Anasema eneo lake limevamiwa na kuwekwa barabara. Watu wa halmashauri mnalifahamu jambo?
ah,
Mnalifahamu? Hebu ni nini tuambie. Maki ameongea.
Mheshimiwa, ningeomba niongee vizuri ili nikutafsirie.
Subiri kwanza, sikiliza dada. Dada yangu sikiliza. Si tumefika hapa?
Sawa.
Si nimekusikiliza kule?
Mimi nilisema tu haraka haraka kwa sababu nitakupa vielelezo yao.
Sasa naomba subiri. Subiri, subiri aongee na wewe utaongea. Ehe.
Huyu mama alikuwa na mgogoro wa ardhi, mgogoro na familia yako, ni swala la mirathi basi
Mgogoro kati yake yeye na nani? Ndiyo. Mirathi ya nani? Ya baba yake, ya mume wake?
ya wazazi wake yeye. Basi swala hilo lilienda mahakamani na hukumu ikatolewa, na kwenye ile hukumu alishinda kwamba kweli aoneshwe eneo lake, na likawa described kwenye hukumu, na akakabidhiwa dalali wa kwenda baraza la ardhi la kata kwamba ndiye likamkabidhi eneo lake.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Likaenda kweli likamkabidhi, lakini sasa lilivyomkabidhi yeye hakuridhika na vile alivyokabidhiwa. Huo ndio mgogoro wake.
Hukumu ilisemaje?
Sikumbuki vizuri, lakini ili describe
Nakala ya hukumu unayo?
Hii mheshimiwa, nimetembea naye, wakienda wananiambia sio sahihi, nikarudi mahakamani ikasema tena sahihi.
ilisema kwamba kwa sababu ilikuwa ni eneo halijapimwa,
Anasema tafadhali husika na mada hapo juu. Katika hukumu iliyosomwa tarehe 5 mwezi wa 9 2012 kwenye Baraza la Ardhi na Nyumba Wilaya Arusha, niliyoitaka kwenye kichwa cha habari hapo juu, niliyoitaja kwenye kichwa cha habari hapo juu. Baraza hili lilielekeza baraza lako likaweke mipaka katika ardhi yenye mgogoro. Mpaka sasa Mama Margaret Ndeleo amekuwa akifika katika ofisi yetu akilalamika kuwa mpaka hiyo haijawekwa na baraza hilo. Nakala hii hukumu ipo?
Hiyo hukumu yake anayo, na uzuri wa hukumu ilielezea kwamba kuanzia wapi mpaka wapi, kutoka wapi
Hukumu nimempa mheshimiwa Makange.
Humu ipo.
mpaka wapi.
Makange juzi nimekabidhi, ninayo hukumu wake, na hiyo pia ni hukumu wake iko baada na subuhi utasoma yote.
Twende dadangu, kwenye nyaraka hizi ipo. Haya. Mimi nataka niione hiyo hukumu. Tumekuja hapa kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais.
Hiyo pia ni hukumu. Hiyo ni hukumu pia, yote ni hukumu. Nilishikwa tena nikinyanyaswa, nikapelekwa mahakamani akidai kwamba mimi nimekosea. Kwenda kula akasema hukumu
Zaituni ni nani?
Zaituni ni mimi.
Ni wewe, okay.
Mume wangu pia ameuza maeneo, ndio maana nikazungumza kila kitu, sina chochote mheshimiwa.
Kwenye hii dikrii uliyoweka hii namba 147, maombi yako yalitupiliwa mbali kwenye hii. Sawa, ndio nimeisoma hapa. Kwa hiyo hatuwezi kuitumia, haitusaidii.
Ipi sasa kwa hukumu wa Zaituni
147 Zaituni Ndeleo, hii sinaisoma hapa
hiyo ilikuwa walifanya hivi. Hukumu wangu mimi sisaidii, maana sina kitu
na kuambia kilichopo kwenye nyaraka. Sasa ukinibishia wakati ndio kilichoandikwa, mimi nasoma tu.
Sijakataa kama hujasema hivyo. Ni kweli, kwa sababu mimi mume alikuwa anauza mashamba na kuonga mwanasheria wangu
Dada yangu, tuko hapa kutatua tatizo.
matatizo.
Sasa ukiwa unafanya hivyo tutatatua tatizo hili.
Sawa.
Ukae usikilize, twende tutatue. Wote hapa tumekaa kutatua tatizo lako.
Sawa.
Sasa ukitaka unavyokwenda wewe, maanake utatuzi unao wewe, basi tukuache uendelee na utatuzi. Yaani kama utatuzi tunao sisi, sikiliza tunavyokwenda taratibu. Tumesema lengo hapa ni kupata nini? Haki. Kuna kesi nyingine, Magdalena Moleli alikushtaki wewe. Huyu Magdalena ni nani?
Magdalena Molel ni uishi yangu,
Alikushtaki akidai nini?
akidai kwamba eneo la shamba langu ni la kwake.
Maamuzi.
Maamuzi kaenda huko kata Sinoni, wakasema yeye akashindwa kutoa maelezo ya kuonesha kwamba alinunua ile eneo, maana hiyo eneo nimenunua. Lakini huyu mzee Sifaeli Ngushani niliyomshtaki ni mzee ukoo, akawaambia wale mpeni watoto eneo hilo.
Hii ni hukumu ya kesi ya jinai ya mwaka 2019. Mahakama imesema hivi: kwa sababu hiyo hakuna ubishi wowote kuwa hukumu ya Baraza la Ardhi na Kata ya Sokoni moja haijawahi kutenguliwa na mahakama yoyote, na ndiyo maana ardhi hiyo inabaki kuwa mali ya marehemu Fabian na familia yake. Kwa sababu hiyo ni dhahiri mshtakiwa aliingia kwa jinai katika ardhi ya marehemu Fabian na familia yake. Ndio maana mahakama hii inamtia hatiani mshtakiwa huyu kwa kosa la kuingia kwa jinai chini ya kifungu cha 299. Maana wewe ulitiwa hatiani
Ndio kakata rufaa
ukakata rufaa.
iko hapa hapo, ndio hiyo.
Haya, hii hapa ulikata rufaa. Du, hizo karatasi ulizozibana dada yangu, lakini tutakwenda hivyo hivyo kwa sababu Mheshimiwa Rais katutuma tufanye kazi.
Kwa ile hukumu ilifutwa hapa, tukasema wewe sio mvamizi, lakini bado tunabakia ardhi ni ya marehemu Fabian.
Hapana.
Sasa sio ndio hukumu ya mahakama inavyosema?
Yaani hukumu hiyo, huyo mama anaimba. Ananifanyia, ngoja nikueleze na mimi kidogo.
Twende taratibu.
Yeye
Tunasikiliza, tuna amri inayosema eneo lile la marehemu. Twende taratibu kwanza.
Ndio nikakatia rufaa.
Ulikatia rufaa? Iko wapi?
Ndio hiyo.
Iko wapi?
Ndio hiyo rufaa, sababu nijieleze huyu mama alinishi.
Sikiliza, kuna amri ya kwanza ya kusema kwamba ili eneo ni la marehemu. Sawa? Wifi yako akakushtaki kwamba umeingia kwa jinai kwenye eneo la marehemu.
Sawa.
Ukakata rufaa, mahakama ikasema hapana, hujaingia kwa jinai kwa sababu unataka kumjengea mama mkwe wako nyumba. Kwa hiyo ulichoshinda hapa ni kosa la kuingia kwa jinai.
Sasa.
Lakini twende taratibu kwamba ardhi ile ni ya marehemu, haikuondoi kwamba ni wewe una haki yako kama mrithi. Si tumeelewana?
Tumelana, nasikia na najua.
Kwamba kama wewe ni mrithi, hiyo haiondoi haki yako. Si umeelewa? Lakini bado nataka rudi kwenye msingi kwamba ardhi ile ni ya Fabian.
Nimekata rufaa.
Maamuzi yako wapi?
Maamuzi ya rufaa sasa, kwa sababu nisikilize kidogo tu kwa amani.
Nijibu taratibu.
Huyu ndio hii chukua.
Maamuzi ya rufaa nataka niyaone.
Maamuzi ya rufaa hiyo uliokata kwa Msasa, nilikata kwa huyu mama ameimba. Amenishtaki kwanza kwa jambo la jinai.
Dada yangu, twende taratibu. Rufaa hiyo iko wapi?
Rufaa hiyo
Nipe rufaa au maamuzi ya rufaa. Tunataka tukusaidie wewe,
ndio yani uamuzi wa rufaa, ngoja nikuoneshe mheshimiwa.
kwa sababu hapa hakuna rufaa. Hii sio rufaa.
Hii baada ya kukata rufaa nikuoneshe, twende tumefanya
Nipe hiyo rufaa au maamuzi ya rufaa. Tunataka tukusaidie.
tusaidie vizuri.
Ukitaka kutuzungusha hapa haita.
Mimi sisungushi. Baada ya kusema hivyo, mimi nimekata rufaa.
Nipe hiyo rufaa.
Sasa hizi nimekata rufaa baada ya kuonekana wananiambia ni jinai. Nikakata rufaa sasa.
Sitaki submission. Hii ni submission. Nataka rufaa au hukumu.
Hizo ni rufaa hiyo bado iko mahakamani. Nimekata rufaa.
Hii ni ombi la kukata rufaa nje ya muda.
Sawa, nimekubalika.
Lilikubalika.
Ndio hiyo mambo.
Hii ni ombi la kukata rufaa nje ya muda. Jamani, nataka hivi wananchi wote tunayekuja hapo, unapokuja swala lako tusaidie tulimalize mapema.
Ndio.
Ukitaka kuleta hadithi yako unayotaka wewe, si uligombana na nani na nani, hatutatoka.
Siko hivyo mimi.
Mimi nataka niangalie nyaraka za kisheria.
Ndio.
Sasa wifi yako alikutia kidole machoni, haitusaidii hapa.
Mimi sijasema hivyo. Nilisema yeye ndiye anabadilika, mara nipeleke kwa hili swala, akifika mahakamani anasema tena.
Sasa hii dadangu, hii ni written submission. Hii ni written submission. Mpaka hapo sijaona rufaa bado.
Bado hiyo sasa iko mahakamani. Yaani wananitoa tu kila mara na mimi kosa hamna, wanatoa nakata rufaa. Hiyo bado inaendelea.
Sasa dadangu ni hivi. Hii nyingine ulipeleka maombi, sio alitupiliwa mbali mwaka 2021.
Baada ya kutupiliwa mbali. Wametupia tu, anatoa tu siku moja anatoa.
Hapa ndo umenipa nyaraka ambayo unaweza tukaisoma sasa. Hii ndio nyaraka ya mwisho hii. Hii inaweza katusaidia. Sasa ukija na nyaraka kama hizi, tunafanya hadithi na kuwa fupi na tuwasikiliza wengi badala ya kusikiliza wachache. Si umeona? Na tunapokuuliza vitu usizani kwamba tunakushambulia ili ulete ubishi. Hapana. Tuko hapa kusolve matatizo. Kutatua matatizo. Shida ya watu wengi anadhani kwamba tatizo litatatuliwa kwa yeye kukomaa. Hapana. Kwa kutupa taarifa tunazozitaka sisi ili tutatue matatizo.
Ndio.
Sasa hapa hii imekurudishia tu ile maombi yako ya kuongeza muda. Kwa hiyo kilichoko sasa hivi mahakamani ni maombi ya kuongeza muda ili ufaili rufaa.
Muda.
Tumeelewana?
Tumeelewana sasa.
Sasa jamani, mnaona ndio unachokosea hicho.
Haya.
Ukianza sasa, tunataka tumalize jambo, unasema sasa.
Haya. Haya.
Kilichoko mahakamani sasa ni maombi yako ya kukata rufaa nje ya muda. Tuko sahihi?
Tuo sahihi kabisa.
Haya, unataka kusema nini cha ziada?
Hiyo hukumu ya kwanza nilishamaliza 2012. Hiyo hukumu nimerudishwa, hiyo kesi narudishwa kila siku.
Dada yangu, sikiliza, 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 sikiliza.
Hiyo ndio hukumu sasa nimesikiliza.
Tuko mahakamani sasa. Unataka kututoa nje ya mahakama? Maana hii ni nje ya mahakama sasa.
Ndio hii sasa. Hii sasa maombi yangu ni kutu kutekelezewa maamuzi wa mahakama 2012.
Sasa wewe mahakamani unaomba nini saa hizi? Huku mahakamani unaomba nini?
Hukumu hii acha hii naomba unipatie mwanasheria, maana wanasheria
Hii iko huku mahakamani, unapoomba kuongezewa muda, unaomba kitu gani?
Sasa wanasheria wangu hawataki kwenda kumaliza hiyo kesi.
Wanasheria wako ni akina nani?
Ilikuwa ni nani, Hamisi nani, Muombo, Hamisi Muombo.
Haya, Esther, tutafute mwanasheria.
Sasa amekwenda nyumbani juzi likizo, amebadilishwa ameenda Dar es Salaam.
Haya, tutafute mwanasheria aliyoko Arusha. Mwanasheria aliyoko Arusha. Haya, tutakupa wakili sasa aliyoko Arusha ambaye analipiwa kila kitu na Samia, asimamie kesi yako.
Asante. Asante. Kwa hivyo ndio hivyo.
Ila ushauri wangu, ukienda kwenye ofisi za watu hizi usiwe mkali.
Mimi wewe hujajua.
Tatizo lako ni hilo. Ukiambiwa kila kitu we unajibu.
Mimi kukujibu nitaka kukupa tu.
Mi waziri niko hapa na kuambia sasa, kama waziri, kama serikali, ukiingia kwenye ofisi hizi za watu usiwafokee, kwa sababu hao ndio wenye suluhisho ya matatizo yako.
Haya. Haya, nimesikia. Haya. Ndio, nimekusikia na mimi. Na mimi utakuja kunisikiliza.
Jamani, dada hapa apewe kiti sasa, kwa sababu tumemaliza.
Asante. Asante waziri wangu. Mheshimiwa, ngoja basi, si umeniambia kitu kizuri? Mimi hiyo hukumu 2012 nilimaliza kama uliposoma. Ngoja sijapewa.
Sasa hayo yote tuende taratibu, dadangu.
Chukua.
Anakuja mwanasheria sasa. Nimeshaelewa swala lako.
Huyu kaenda. Ndio maana leo nimekataa. Nimesema sitaki tena wanasheria kunipeleka kama fimbo. Mwanasheria Silasi, soma hapo. Waziri Silasi alipa, wacha kuongea hapo, mimi naongea ukweli.
Mwalimu
Sikiliza baba.
ataendelea kutoka huko.
Sikiliza waziri wangu. Nikaenda akanipa. Akaja akasoma uwakili kwamba hiyo hukumu uliosoma mara ya kwanza. Aliposoma, ngoja basi, aliposoma
Dada yangu, hebu twende taratibu. Naomba nikustopishe. Umeona watu wote hao?
sina kumalizia.
Twende taratibu. Twende taratibu. Umeona watu wote hao?
Ndio hiyo sisi.
Wanataka nini?
Huduma sasa ungenipa basi na mimi niongee kidogo.
Muda ngapi tumetumia kukusikiliza wewe?
Sasa hii ndio nimeleta, mimi sitaki hata kuongea kama ulivyosoma. Hao wote wametumwa na Silasi wakaniwekea mipaka. Idara ya ardhi. Wanakuja tu baba, wanakuja kunishambulia huko shambani. Unasikia tu. Ndio maana nikakusikiliza. Nimeleta kama ushahidi wao waliosema, je, wametekeleza? Mimi sina maneno, hii 12,000.
Sasa hayo yote dada yangu ndio nakukabidhi mwanasheria anayelipiwa na Samia.
Sawa.
Unataka nini kingine?
Mabangu, unajua
Twende taratibu. Nakukabidhi mwanasheria.
Na mheshimiwa.
na tunashukuru ale na amekwenda. Huyo huyo maana ndio alikuwa anashika hiki.
Allen.
Ale na amekwenda amepora, lakini hamna kitu.
Nataka Baraka, Baraka, nataka mwezi wa 4 nije kwa ajili ya swala la huyu mama, ili nimpelekee taarifa Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan na kukabidhi hizi nyaraka na nakukabidhi
Naitwa Baraka mheshimiwa. Ndio mheshimiwa. Swala la huyu mama nalifahamu. Ndio mheshimiwa. Asante mheshimiwa. Sawa mheshimiwa.
Asante.
huyu dada.
Asante baba.
Asante mheshimiwa.
Haya,
Nimepokea maelekezo.
Asante sana.
asante.
Aende mpaka mahakamani amalizie basi.
Haya, sawa.
Sina maneno mengi.
Haya, hawa kina dada hizo fujo ndio nimeweza kataa. Tunakwenda kwa utaratibu hapa.
Asante, Mungu akujalie, usidi kusaidia.